Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, karibu katika idhaa hii inayoitwa Winnievitus Online. Jina langu ninaitwa Winifrida Vitus. Mimi ni mtumishi wa Mungu na niko katika idhaa hii ili kukuletea neno la Mungu. Na leo ninakuletea neno linalosema mshukuru Mungu kabla haujapokea. Watu wengi tumezoea kutoa sadaka za shukrani au kumshukuru Mungu baada ya kuwa tumetendewa jambo fulani. Lakini kumbe Mungu anachopenda au anapendezwa zaidi tunapomshukuru kwa kila jambo, kwa kila wakati, hata kabla hujapokea kile ambacho unatarajia kukipokea kwa Mungu. Unapomuomba, ukimaliza kumuomba unatakiwa kumshukuru. Na hiyo ndio inaonyesha kwamba unamwamini kwamba yeye Mungu anaweza, unamwamini kwamba yeye Mungu ana nguvu, unamwamini kwamba yeye Mungu atakutendea muujiza wako na atakutendea kile ambacho umehitaji kutoka kwake. Shukrani ziko za aina tatu. Unaweza kumshukuru Mungu, kuna zile shukrani za kumshukuru Mungu kila siku kwa ajili ya uzima na afya njema, kwa sababu wako watu wengi walitamani kuwa na afya njema, lakini sasa hivi wako katika mahospitali au wako wamelala vitandani, afya zao ni mbovu. Kwa hiyo wewe unapokuwa na afya njema umshukuru Mungu. Na kuna wengine sasa hivi wamekwisha kufariki, wamekwisha kuondoka hapa duniani, lakini mimi na wewe tuko tunaishi. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu hata kwa zawadi ya uzima tu. Lakini pia ziko shukrani kwa ajili ya ahadi ambayo Mungu amekupa. Kama nilivyotangulia kusema kwamba unapomshukuru Mungu kabla hujapokea, unaonyesha kwamba imani yako imekuwa kwa kiasi gani. Inaonyesha kwamba unamwamini Mungu wako ambaye unamuomba. Na unapomshukuru Mungu unatakiwa umshukuru kwa kumaanisha. Sio shukrani inatoka midomoni lakini moyoni inakataa. Unatakiwa unapomshukuru Mungu kwamba ametenda, na moyo wako pia na akili yako pia ikubaliane na kile ambacho unakitamka mbele za Mungu. Lakini pia ziko shukrani kwa ajili ya kutimia au kutimizwa kwa yale ambayo Mungu ameahidi au kwa yale ambayo Mungu amekutendea. Kwa hiyo ziko shukrani za aina tatu. Tukirudi katika maandiko matakatifu, katika Biblia, tunapozungumzia shukrani kwa kila siku kwa ajili ya uzima na afya njema, katika kitabu cha Nyakati cha kwanza sura ya 23 mstari wa 30 imeandikwa hivi: nao wasimame kila asubuhi kwa kusifu na kumshukuru Bwana, na jioni vivyo hivyo. Lakini mtu unaweza ukajiuliza kwamba nitamshukuruje Mungu wakati labda nimekutana na majaribu fulani, au nimekutana na jambo la kunitatiza, au sina uhakika na kile ambacho nakihitaji kwa Mungu kama amekitenda, atakitenda. Lakini mimi ninakuambia hivi kwamba Mungu yeye ana sababu kwa ajili ya kila jambo lile ambalo linatokea katikati ya maisha yetu. Kuna jambo jingine linaweza likatokea ukaliona kama halijakupendeza, lakini ujue Mungu anapoliruhusu analiruhusu kwa sababu yawezekana anataka kukufundisha jambo fulani, au inawezekana anataka kukupanua ufahamu wako juu ya vile ambavyo wewe unafikiri au unatafakari, au yawezekana Mungu anataka ufahamu jambo lile katika mapana mengine kabla hajakutendea. Mungu siku zote yeye huwa anajibu, na jibu lake huwa ni ndio. Hata kama asipokufanyia kile ambacho unatamani, amini ya kwamba Mungu anakwenda kukufanyia jambo jingine ambalo ni jema zaidi ambalo wewe hukulitarajia. Mungu yeye ana makusudio mema kila siku. Wakati mwingine sisi tunaomba, tunakuwa tumeomba vibaya na tunakuwa hatuoni kule tuendako. Mungu yeye anajua kabisa mwanangu kwamba hii njia anayoelekea anapotea au anaharibikiwa. Kwa hiyo Mungu yeye anachokifanya huwa anakutengenezea njia ya kukupitisha katika njia sahihi ili uweze kufanikiwa, usipotee wala usiharibikiwe wala usiingie katika mitego ya Ibilisi au shetani. Kwa hiyo kila kile Mungu anachokifanya huwa ni chema kwetu, kwa sababu makusudi ya Mungu ni mema katikati ya maisha yetu. Ila sisi Kwa sababu fikira zetu zinakuwa zimetazama tu, unataka kile unachokitaka ndio kitimie kwa jinsi ile ile, huoni kule mbele nini kitatokea. Ndio hapo unaweza ukasema kwamba Mungu mbona amenitendea hivi, au mbona hili limetokea. Kumbe yeye Mungu anajua zaidi. Kinachotakiwa ni kwamba katika kila kile unachokutana nacho, unachokiona, wewe umshukuru Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4 imeandikwa hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Lakini pia Mungu huwa anatuahidi ahidi yaliyo mema, na ametuahidi mambo mengi mema hata kupitia maandiko matakatifu. Na hata wakati mwingine tunapokutana na watumishi wa Mungu au tunapowasikiliza watumishi wa Mungu, kuna mambo ambayo yanatutamkia kutuonyesha kwamba Mungu ameahidi mambo mema katikati ya maisha yetu, iwe ni baraka au jambo fulani ambalo umelihitaji au umeliomba, mtumishi anakuambia kwamba hili Mungu anakwenda kulitenda, ile ni ahadi. Basi wewe unaposikia neno hilo au unaposikia unabii unaohusiana na maisha yako au unaokugusa, kinachotakiwa wewe kwanza ni kushukuru kabla haujatimizwa ule muujiza. Katika kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 41 mpaka 44 unazungumzia juu ya habari ya Yesu alipokwenda kumfufua Lazaro. Na Yesu amefanya yale ili kutufundisha sisi ambao tunabaki hapa duniani, ili tujue Mungu wetu jinsi vile anavyoweza kutenda. Yesu alipofika pale kaburini alipokuwa amezikwa Lazaro, kabla hata hajachukua hatua yoyote, kwanza alianza kumshukuru Mungu. Imeandikwa hivi katika mstari wa 41 kwamba Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nilijua wewe wanisikia siku zote. Baada ya kutamka maneno hayo ndio akamwita Lazaro kutoka kaburini. Kwa hiyo yeye alishukuru kwa sababu kabla hata hajatenda lile jambo, au kabla hata hajatimia au hajaona limetimizwa lile alilotamka. Kwa sababu gani? Anajua na anaamini kwamba Baba yake ambaye ndiye Mungu wetu ana nguvu na anaweza. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu na ametuahidi kwamba atatutendea kila tutakapomuomba atatujibu. Inachotakiwa ni kushukuru kwamba lile uliloomba Mungu anakwenda kulitenda, na maadamu umeomba jambo jema, Mungu lazima atalitenda. Ila utakapokuwa umeomba kwa hila au umeomba kinyume na mapenzi ya Mungu, hapo lisipotimia usishangae, jua tu kwamba umeomba vibaya au umekosea. Lakini unapoomba jambo jema na unapoomba haki yako, hakika Mungu ataitimiza, na hiyo ndio ahadi yake kwamba lazima litatimia jambo lile. Kinachotakiwa wewe ni kumwamini tu na kushukuru kwa ajili ya ile ahadi ambayo Mungu amekupa. Na tunapozungumzia juu ya habari ya shukurani kwa Mungu kwa kutimiza ahadi yake, Mungu anapokuahidi alafu likatimia lile jambo, usije ukafanya makosa ya kusahau kumshukuru Mungu. Hata wewe mwanadamu unapompa mtoto wako kitu alafu aondoke hata asiseme asante, sawa, unaweza usimkasirikie, lakini hutapendezwa. Na Mungu naye ndivyo hivyo, unapomshukuru kwa ajili ya lile jambo dogo au kubwa ambalo amelifanya, unajitengenezea nafasi ya wewe kupokea baraka nyingine au kupokea muujiza mwingine au kujibiwa na yale mambo mengine. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 52 mstari wa 9 imeandikwa hivi: nitakushukuru milele kwa maana umetenda. Na katika Zaburi ya 118 mstari wa 21 imeandikwa hivi: nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Haya maandiko matakatifu yamewekwa kwa ajili yetu sisi wana wa Mungu. Mimi na wewe tunatakiwa kumshukuru Mungu pale anapojibu, pale anapotenda kila mara. Na itapendeza zaidi pia utakapoambatanisha na sadaka ya shukrani. Mungu atakubariki na Mungu atakuinua zaidi, na Mungu utamfanya atende na mengine na mengine na mengine. Na zaidi ya yote pia ushuhuda unajenga wengine, na Mungu anaweza akakubariki hata kwa kumshuhudia mwingine jirani yako kwamba Mungu amenitendea. Unapotendewa jambo jema usikae kimya wewe peke yako, mwambie na mwingine ili uweze kuimarisha imani yake na uweze kumfanya yeye aweze kutambua kwamba kweli kumbe Mungu anatenda. Kama amemtendea rafiki yangu, amemtendea ndugu yangu, amemtendea jirani yangu, Basi na mimi atanitendea. Mungu naye atakubariki. Shukurani sio lazima utoe fedha. Shukurani hata neno lako la kumshukuru Mungu na kumuinua Mungu katika mioyo ya watu, hiyo nayo ni shukurani. Na Mungu anapendezwa sana kwa sababu unaujenga ufalme wake. Unapoujenga ufalme wa Mungu, Mungu naye lazima atayajenga maisha yako. Hawezi kuruhusu shetani akakuharibu hata siku moja. Na atakapotaka kukuharibu Ibilisi, yeye Mungu atamharibu kabla hata hajafanikiwa katika lile ambalo analifanya au analotaka kulifanya. Mungu akubariki kwa kunisikiliza, mwana wa Mungu. Karibu tena wakati mwingine nitakapokuletea tena neno jingine kwa kadri Mungu atakavyoniongoza na kunijalia. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus. Asante.